Mimi nadhani Mungu ndo anapanga, unajua. Yaani kuanzia video, kuanzia audio mpaka video haikuwa ngumu. Kwanza nimemcheki, nilipewa namba na Beka Title ambaye yuko BOB Micharazo kipindi hicho. Alikuwa mwanangu. Kwa hiyo alivyonipa namba nikamcheki, nikamwambia brother D vipi fresh? Nikamwambia bro mimi nafanya music, kaniambia nitumie ngoma zako. Nikamwambia bro bwana mimi sijaifanya ngoma na ndo kwanza nataka nianze na nataka nifanye ngoma na wewe. Akasema dogo mbona chukulia poa muziki? Nikamwambia hamna bro. Sio nini na nini. Nikamwambia bwana bro wewe nisaidie. Kusema kweli siku anakuja, amekuja kusikiliza. Ilikuwa siandika, ilikuwa beat tu. Mpaka yeye mwenyewe akasema, dogo wangu, hebu anza kuingiza. Nilivyoanza kuingiza akapata matumaini, kwa sababu unajua unavyokuwa unaingiza kitu. Alipata matumaini kwamba kumbe anaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nikaingiza sauti zangu zile na yeye akasema ngoja basi nitafute, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya chorus. Alivyokuja kwa ajili ya chorus, akaona kitu kimenoga, unajua. Akasema basi mdogo wangu, ngoja tu nifanye na verse ya pili ili tufanye kitu kiwe kizuri zaidi kiende mjini. Ndio hivyo yani, namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Wewe mtoto unanivuruga sana, niende kulia au kushoto, wanichanganya mama.